Picha.
Daddy ako hapa akicheza na mtoto wake wenye anamfanana, mtoto wetu si wake.
Napiga daddy picha.
Apostle.
Piga daddy picha.
Sijaona kama wewe.
Mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe.
Kai, Apostle anamea chini.
Inamea.
Zimebaki hizo za mwisho.
Guys, climate is very cool and I like it. Can you see? Mahali kuna miti kuna kuanga kunapendeza tu. Sababu kuna ile hewa safi.
Tupige yeye picha.
Fresh air.
Guys, kitu moja nitakuja kuwaambia kwa hii video. One thing I would like to tell you. Ji accept kwa ile situation na ambayo upo. Sababu usipoji accept na ujipende katika hiyo hali, hakuna mtu atakupenda. So ile iko, jipende, shukuru Mungu mahali ulipo kwa sababu you are not staying there forever. Siku yaja utajipata ambapo uko chuo kingine na chuo kingine, Mungu ashakupandisha from another level to another level and nothing will itakuzuia.
Daddy, niangalie.
Sababu mahali Mungu ameweka lazima ufike, lazima ufike, hata iwenje. Usikate tamaa mpendwa, usikate tamaa, jipe nguvu, jitie nguvu, ji accept and for a while time inasonga tu. Hii maisha ni foleni, siku yako ya karibia tu. Jinsi masiku yanavyosonga, miezi inavyosonga, mwaka unavyosonga, ndio utajipata another level. Guys, nikiona hawa watu wangu naonanga Mungu kwa sababu ni juzi tu nilikuwa shule, juzi tu nikawa hatuna mtoto. Saa hii tumebarikiwa na watoto. You see now, kuna wakati utakuwa kama historia, useme kuna wakati nilikuwa nasoma, kuna wakati nilikuwa nimepata kazi, kuna wakati sasa nimepata ndoa, saa hii Mungu amenipa maisha mengine. Kwa hivyo, kwa ile maisha yenye upo, jamani, usikate tamaa. Jipe nguvu, jipe moyo, na Mungu yupo kwa ajili ya wasiojiweza, naye atawatia nguvu. Hii maisha ni foleni, usi give up. Don't give up. Hapo niko na kamsichana kangu na ambako nakapenda.
Nipe.
Daddy, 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 daddy. Daddy, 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 daddy.
Toto shaziba.
Guys, my children, they are very happy because of their father.
I love you, Daddy.
Nasikia Hebu ambia daddy kitu mama.
Thank you, thank you.
Ambia daddy I love you daddy.
I love you, Daddy.
They are very proud of their father
Thank you.
Wake up.
because he is very responsible. Na zaidi ya yote nashukuru Mungu ni kwa sababu hapo tumefika, imegharimu mkono wa Mungu. Guys, ndio maana tu anajaribu kusema when you see our videos don't judge us by, yani unaona zile vitu tu mbaya. Ndio, kuna saa zingine kuna yale makosa kama mwanadamu huu unafanya kwa kujua na kwa kutojua, but what I can request you, sisi ni kwa ajili ya tunje tumpe mtu ushuhuda. Tulikuwa mahali fulani, saa hii tuko mahali fulani. Kwa hivyo kwa ile situation yenye upo, usione ni kama ni wewe peke yako uko kwa hiyo situation. Pata nguvu na umtumainie Mungu, na kwa jina la Yesu you will pursue.
Daddy, wala iko.
Amen. Babe.
Hey, let me shoot you.
No.
Hiyo bonge la advice limetoka kwa huyu mtoto. Hey, my wifi. My tomato, my pumpkin. Oh, why is weather this way? Ah, mbuzi ndio hizi hapa guys, zimekuja kututembelea. Mtu wa Nairobi mwenye anasema hajaiona mbuzi.
Yes, maybe he is lying kwa sababu ziko hapa, so sitaki kushuti watu. So hiyo bonge la advice nimetoka kwa mke wangu. So kitu ingine anasema ni nawacha na hii. Once you make a mistake in life, the best solution is to correct yourself. Correct yourself and move on. It's not a mistake but it's just a pito katika maisha ya mwanadamu. Mbuzi ziko hapa, watoto wamekuja, wanaenjoy kila kitu. Nafurahia. Na mimi niko hapa na Apostle. So, semeni bye.
Tuseme bye. Bye. Lakini wacha sisi tutembee tembee kidogo.
Sawa.
Tunashukuru kwa support yenu. Hata kama ni subscriber mmoja tu anaongezeka, huwa tunashukuru sana. Na kwa chochote kile mnachofanya, acha Mungu afanye nini? Awabariki. Na zaidi ya yote atabaki kuitwa Mungu, ni kwa sababu ndiye huwa anafanikisha. Mpendwa, barikiwa mahali ulipo, kwa sababu najua pia wewe unamtegemea Mungu tu. Kwa hivyo, zaidi ya yote tumtegemee Mungu, acha tu niseme hivyo. Na don't ignore chenye huwa kinapea mtu chakula, usikiignore kwa sababu hiyo ndio furaha yake na hawezi kosa kukifanya ndio akule. Mpe support vile unavyoweza, na kama huwezi, God will take over. So don't judge somebody because of kuona tu mambo yake hayafai. Hakuna mwenye anafaa zaidi kuliko mwingine. Sisi wote ni Mungu huwa anatufananisha na ndiye huwa anatulainisha. So mbarikiwe sana. Hata mnapoona tu ni furaha kwetu, mnapoona tu ni furaha kwetu tu. We don't, si ati tunahitaji kitu ingine tu. Only msubscribe na mahali mlipo, Mungu awafanikishe na awazidishie neema, sababu hii dunia ni neema ya Mungu tu imetubeba. Bye guys.